Nyie viongozi wa wilaya, wa serikali na chama, kosa langu ni kuhoji milioni 25 ambayo tumepewa na mfadhili anaitwa Richard kutoka Marekani. Bahati mbaya amefariki yule Richard, lakini ametoa milioni 25 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Kisangiro kufungiwa maji bure, na hiyo milioni 25 imetoka mpaka leo hatujui imeenda wapi. Ukiangalia wananchi wa Kisangiro waliofungiwa maji ni kama watatu, hawazidi wanne. Na hiyo pesa imetoka kwa ajili ya wananchi wa Kisangiro wafungiwe maji milioni 25. Nikihoji Ikongo mbaya, mnataka nani ahoji? Na mimi nahoji kama mwananchi. Hiyo hela hata kama mmegawana, mimi ninakuwa na ubaya gani kutaka kujua? Mmedanganyana juzi hapa, nikasikia mwenyekiti nani, mmemchukua mkuu wa wilaya na watu wa maji, mmeenda kule Mforo mkazindua maji na nini na nini na nini, lakini Mforo alishapewa hela zao. Hizo milioni 25 ni mali ya wananchi wa Kisangiro na Kichwa Ng'ombe. Basi Mforo tayari fungu lao lilishatoka. Sasa kama pesa kama hii milioni 25 inatoka kwa wananchi, kesho nani atatoa ufadhili? Hata mimi ukiniambia niombe mfadhili yoyote kusaidia kitongoji chetu, nitawezaje kufanya namna hiyo? Au ni mfadhili gani atatoa fedha ndani ya kitongoji cha Kisangiro wakati fedha zikitolewa nyie mnazitumia mnavyotaka na hamuelezi na wananchi hawajui, na bado wanalipa hela za kuunganishiwa maji, na wakati hizo fedha milioni 25 zingeunganisha hata wananchi hata 30. Maana kuunganisha maji kwenye nyumba za Kisangiro sio chini ya milioni nani, sio chini ya shilingi ngapi? Laki na kitu, laki na 20, laki na 21, laki na 22, haifiki hata laki na 40. Mngeunganishia hata watu 20 30 basi zinazobaki mle, lakini hamjaunganishia watu. Sasa nikihoji hizo hela zimeenda wapi, mimi nakuwa mbaya.